Ndugu zangu katika imani, inna Allaha qad asbagha ala al-ibadi ni'aman, Allah hana khiana, amezimimina neema nyingi sana kwa waja wake, dhahiratan wa batina, neema zinazoonekana na zingine zimejificha, na zilizojificha ziko nyingi mno. Mtu anaweza kusema hali mbaya sana bwana, kumbe hata ulimi aliopewa akasema hali mbaya ni neema. Ni bora angesema hali nzuri, kwa sababu kapewa hata ulimi wa kusemea. Wastafa, na akasifia ni'matan hiya anfasu ni'ami, neema iliyokuwa kubwa kuliko neema zote, kubwa mno. Manahaha liman shaa min ibadi, ameitoa neema hii kwa waja wake awatakao. Neema hiyo ni kubwa kuliko neema zote, na ukose kila kitu, lakini hicho uwe nacho. Wama hiya ayuha nnas, ni ipi hiyo neema? Fa'adhamu ni'ami ni'matul islami, neema iliyokuwa kubwa kuliko neema zote, ni'matul islami, ni wewe kuwa Muislamu. Inatosha na ukose afya, na ukose mali, na ukose mke, na ukose watoto, ukose nyumba, ukose ardhi, ukose kila kitu. Ni'matul Islam, kuwa Muislamu tu peke yake, hii ni tiketi ya wewe kukupeleka peponi. Tiketi ya kupeleka wewe peponi ni Uislamu. Na ndio maana Allah akasema inna dina inda Allahi al-Islam. Uislamu ulionao huu ulionao ndio ule uliotajwa na Allah kwamba hakika ya dini ambayo Allah anaitambua ni hii ulionayo. Faman bitagha ghaira al-islami dinan, na yeyote atakayechukua mfumo wa ibada usiokuwa huu, falan yuqbala minhu, huwezi ukakubalika huko kwa Allah. Kwa duniani unaweza ukakubalika ukasurvive na ukawa na wateja wengi na watu wakajazana sehemu yako, lakini akhera halikubaliki. Huo ndio mfumo wa dini yetu, nasema hivyo ndivyo Allah anavyosema. Neema hii ayuha alahibba, ndio neema peke yake inayofitiniwa isiwepo, ndio neema peke yake wanaofitinishwa wenye neema hiyo. Almuhimu kila mmoja aikose neema hii ya Uislamu, na ndio unayaona yote hayo katika maadili mabaya ya watu wanayoyasambaza huko kwingine, ni kwa sababu wewe neema hii ikuponyoke. Sasa wewe neema hii unaifahamu kama ni neema? Unajua kama Uislamu ni neema uliopewa bure? Unajua kama Uislamu ndio tiketi yako ya kwenda peponi? Unajua kwamba Uislamu ndio tiketi yako ya kwenda kutana bainaka wa baina Allah? Unajua neema hii ya Uislamu ndio neema ambayo wewe utakuwa pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam? Unafahamu hilo? Ikiwa unalijua, shika neema hii, ikamate sawa sawa, ishi nayo sawa sawa, usiiachie ikuponyoke. Lakini wakati huo unapambana ili isikuponyoke, watu wanapambana ili ikuponyoke, na ndio fitina yenyewe hiyo. Kwa hiyo fitina tulioizoea kuisikia masikioni mwetu kwamba ni fulani kamfitinisha fulani, kamgombanisha na fulani, hawaelewani, walikuwa wanaelewana, yule mtu mbaya sana kamfukuza mwenzake kazini, kamchongea kwa bosi wake. Hivyo ndio tunayoijua ni fitina. Ikiwa hali ndio hiyo, unaona uzito ulivyo, mtu akakufitini ukaachana na mke wako, mtu akakufitini ukafukuzwa kazini, hali ndio hiyo, unakuwa na uchungu na yule aliyokufitini. Hii ni ndogo, fitina hiyo ni ndogo sana. Fitina kubwa ni watu wamekufitinisha na Mola wako, watu wamekugombanisha na Mola wako, ingawaje mwenyewe uioni kama ni fitina, unaona kawaida tu. Ukiona mtu hamtii Allah, Ujue kafitinishwa huyo, kagombanishwa na Mola wake. Ukiona mtu hafanyi ibada inavyotakiwa, Allah amesema wa aqimu salata wa atu zaka, simamisha sala, toa zaka. Husimamishi swala wala hutoi zaka, umefitinishwa na Allah. Yani sio Allah amekufitinisha, kuna watu wamekugombanisha wewe na Mola wako, na hiyo ni fitna kubwa kuliko fitna zote. Na ugombani na binadamu mwenzako, kuna siku mtaachana, ima kwa kuhama mkoa mmoja kwenda mwingine, ama kwa kuhama kwa moja kuondoka akhera, kila mmoja aondoke na kaburi lake. Lakini kufitinishwa na Allah, ukagombanishwa na Allah, unakutana naye mbele. Unapoelekea ndipo alipo, ulipotoka ndipo alipo, ulipo yeye ndo yuko hapo hapo. Sasa sijui unakwepa wapi. Ayuha lahiba, fitna hii ni mbaya, na ndio maana tumezungumza neema ya Uislamu ndio neema kubwa kuliko neema zote. Shikilia Uislamu wako, usifitinishwe nayo. Usije ukaambiwa gari hili ni bovu, shuka, na ukashuka kweli, utajuta. Safari unayoelekea ni mbali, bahari ambayo unasafiri nayo ina kina kirefu na haina uzio kule mbele, inataka masurufu ya zawadi, ubebe sawa sawa. Ukifika kule kwenye hiyo bahari uenjoy na yale mema uliyoyafanya. Usikubali kufitinishwa na Mola wako. Dunia inakwenda kasi kwenye fitna, kasi kweli kweli. Basi na wewe nenda kasi, usikae, usisimame, nenda kasi kupambana kuhakikisha kwamba Allah saa zote uko naye. Ndugu zangu katika imani, ukiona watu wanatangaziwa wanywe pombe kwa wingi sana, ujue unafitinishwa na Mola wako. Ukiona watu wanaambiwa fanyeni moja mbili tatu, tembeeni uchi, ujue unafitinishwa na Mola wako. Anayekwambia tembea uchi kesho hayupo. Aliyokuambia uvae, aliyokuambia uswali, aliyokuambia utasaddaq, kesho yupo. Yupo. Anayekwambia utoe shilingi moja utaikuta, yeye mwenyewe atakwepo. Unayemjengea nyumba aliyakuwa hujafunga naye ndoa, kimada tu umekutana naye, umemjengea nyumba ya milioni 50, umemnunulia gari la milioni 30, na unampa matumizi daily, routine daily kuliko hata familia yako. Huyo unayemfanyia hivyo, kuna siku mtakuwa separated. Yeye ana shimo lake na wewe una shimo lako. Wewe utaulizwa na yeye ataulizwa. Muulizaji ni Allah. Usifitinishwe ukagombanishwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Dunia imejaa fitna. Unafitinishwa kupitia masomo yako, ukaconcentrate kwenye masomo ukaachana na Allah. Masomo utayaacha, digrii yako, PhD yako, master yako ambayo ulifitinishwa nayo ukamwacha Allah, utaacha certificate zako zote na hakuna atakayeweza kuirithi hata moja. Zitachomwa moto na mwisho wa siku hata zikikaa kabatini haina kazi, kwa sababu mwenye nayo kaondoka. Ameenda wapi? Anaenda kwa yule ambaye aligombanishwa naye, ambaye ni Allah. Ewe mwenye digrii ambaye huswali, ewe mwenye PhD ambaye huswali, ewe mwenye cheo ambaye huswali, ewe mwenye uongozi ambaye huswali, vyote hivi utaviacha, utakwenda kwa yule uliofitinishwa naye, alafu atakuuliza tu maswali matatu: man rabbuka wa ma dinuka wa man nabiyuka. Maswali matatu tu. Nani Mola wako? Dini yako ni ipi? Mtume wako ni yupi? Na ujibu vizuri. Na uwezi ukajibu kwa kusema kwamba sikuisoma hiyo university fulani. No, hayo yanasomwa humu misikitini, yanasomwa kwa wewe kuingia mwezi wa Ramadhani ukafunga, yanasomwa kwa wewe kusema kwamba waanfiqu mimma razaqnakum min qabli an yatiya ahadakumul maut fayaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qaribin faasaddaqa wa akum minas salihina. Lakini muda huo unatamani too late.
Uliambiwa utoe shilingi, leo unakata roho, ile shilingi ambayo hukuitoa unayaona malipo yake pale unapokwenda, na hukutanguliza, ndio unabaki kushangaa, unasema kwamba nirudishe sekunde nikaitoe ile shilingi, too late. Nirudishe sekunde niende msikitini, too late. Ulipewa muda mwingi ukauchezea, ulipewa muda mwingi hukufanya la maana, hukufanya la akhera yako wala la dunia yako, uliingia tu katika mambo ya mkumbo. Hili tunakatazwa nalo. Ayuha alahibba, ndugu zangu katika imani, neema hii ya Uislamu, sikiliza Nabii Ibrahim na Yaqub walivyowahusia watoto wao, na hivi ndivyo inatakiwa tuwahusie watoto wao. Wawasa biha Ibrahimu banihi wa Yaqub, ya baniya, ya baniya, enyi watoto wangu, inna Allah astafa lakumud-dina, hakika Allah amekuchagulieni dini. Fala tamutunna illa wa antum muslimun, msife ila mfe katika Uislamu huu ambao sisi tunao. Nabii Ibrahim ni wa zamani sana, Nabii Yaqubu ni wa zamani sana, lakini Nabii Ibrahim aliwahusia watoto wake na Yaqubu pia akawahusia watoto, akawaambia ya bunayya, watoto wangu, hii dunia si chochote. Mnaona mali nilionayo, mnaona ufalme nilionao na utume nilionao, huu unapita. Mi baba yenu mtume, si chochote. Tukiondoka hapa, naambia kabisa, istafa lakumuddin, mmechaguliwa la kushika duniani, sio mimi baba. Kwa hiyo fala tamutunna illa wa antum muslimun, hakikisheni mnaushika Uislamu sawa sawa. Hiyo ndo hadia na hiyo ndo zawadi na hiyo ndo usia wa kuwaachia watoto wetu. Mengine yote yataondoka na uache utakavyoacha, lakini vitaisha. Lakini usia wa kuwaachia watoto wako wamche Allah na wamheshimu Allah, basi tena utakuwa umeacha kitu kikubwa. Lakini sio hilo tu, wa min du'ai rasikhina fil ilmi, na dua za wale waliobobea katika ilmu waliotangulia, walikuwa wakisema saa zote, rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Ni dua zimekaa kwenye Qur'ani, zilisomwa na watu hizo. Rabbana la tuzigh qulubana, ewe Mola wetu usipotoshe nyoyo zetu, baada idh hadaitana, baada ya kuwa umeshatuongoza, umetuongoza katika Uislamu. Tumezaliwa tukiwa Uislamu tayari tumeongoka sisi, usitupotoshe baada yake tukamezwa na vya duniani, tukamezwa na upepo wa duniani. Uko mwingi, kuna upepo wa muziki, kuna upepo wa football, kuna upepo wa vilimbwende, kuna upepo wa wakulima, kuna upepo wa wafugaji. Mtu yuko huko mashambani hana taimu na Allah. Mtu yuko kutoka mishipa kutetea mpira, kutetea mpira, mishipa inamtoka, na mtu anakuwa na umri wa miaka 90, 100, lakini unamwona anavyotetea, damu inavyomchemka, lakini kesho na kesho kutwa hayupo. Anachokitetea kinabaki, aliokuwa akimkanusha anakutana naye mbele ya Allah ambaye ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fanya mambo kwa kiasi, fanya mambo kwa kiasi, usijisahau. Kama una mapenzi sana na jambo lako, wewe sio wa mwanzo. Watu walitenganishwa na wale walivyopendana navyo. Ndio Mtume anasema ish ma shi'ta fa innaka mayitun, ishi utakavyotaka na style, lifestyle unayotaka, hakika kila mmoja ni maiti mtarajiwa. Wa habib man shi'ta, napenda unachokipenda sasa. Wewe sio wa mwanzo kupenda, wewe sio wa mwanzo kupenda mifugo. Wal khayla wal bighala litarkabuha wazina. Allah ametaja wanyama wa kuwapanda na wengine wa kuwafuga, wengine muwapanda, wengine ni zina, wengine wabebee mizigo iwafikishe katika sehemu ambayo nyinyi mko hamwezi kubeba mizigo hiyo. Walikuwepo kipindi hicho, lakini aina hum, wanyama hawapo na wao wenyewe hawapo, wanyama hawapo na wao wenyewe hawapo. Sasa sisi tunaambiwa kwenye Qur'ani mara nyingi inabidi Qur'an imejaa vitu vitatu: ibada, hukumu pamoja na sira na tarehe. Ibada, hukumu na tarehe za waliotangulia. Wa kullan naqussu. Mtume ametaja, Allah anasema na tumekusimulia visa vingi vya watu waliotangulia, linuthabbita bihi fuadak, ili tuweze kukumakinisha moyo wako usije ukafitinishwa ukaacha njia iliyokuwa sahihi ukafuata upepo wa watu. Ndugu zangu katika imani, haikutosha. Wa kullu muslimin ma'murun, kila muislamu anaamriwa aombe dua, na kwa yeyote ambaye anaswali automatically anaiomba hiyo dua ili yeye asifitinishwe na vilivyoko duniani. Pale unaposema ihdina siratal mustaqim, ihdina siratal mustaqim, utaki masiara. Na hii unaisema kwa swala moja tu ya dhuhuri, unaisema mara nne. Ihdina siratal mustaqim, raka ya kwanza. Raka ya pili nayo unaisema ihdina siratal mustaqim, na raka ya tatu na raka ya nne. Sio nyimbo zile, unasisitiza jambo muhimu kwamba niongoze njia iliyonyoka, kwa sababu ziko ambazo hazijanyoka, ziko zimepinda na zina watu wengi. Usije ukafitinishwa na njia ya haki ukaiacha, na mwisho wa siku ukajikuta wewe ulikuwa uko sahihi, lakini kwa sababu matomaso wako wengi ukaachie iliyokuwa sahihi, hatimaye ukakosa bara na pwani. Usije ukawa kama yule mzee alioenda mnadani kununua mbuzi, akamfunga mbuzi wake vizuri kabisa na kamba, akaanza kumkokota toka mnadani kwenda nyumbani kwake. Njiani akakutana na waharamia watatu ili kumnyang'anya yule mbuzi. Lakini namna gani wamnyang'anye yule mbuzi? Wampige mitama na kumuua, wamchukue mbuzi. Wakaona hili litakuwa zito, tusimdhuru mzee wa watu. Sasa tufanyaje ili tumnyang'anye yule mzee mbuzi bila yeye mwenyewe kujihisi kama kanyang'anywa? Technically, na ndio fitina inavyofanyika. Unanyang'anywa Uislamu wako technically bila wewe mwenyewe kujijua kama umenyang'anywa. Unabaki na kofia, unabaki na kanzu, unabaki na kilemba, na jioni tunakuona unavaa msuli. Ishara zote za wewe kuwa ni Muislamu zipo zote, lakini kwa njia nyingine umenyang'anywa Uislamu wako ambao uko kwenye moyo wako bila wewe mwenyewe kujijua. Maskini ya Mungu, umenyang'anywa. Unaona tu limebaki skeleton huku nje. Ukamwona mtu kula yake anakula Kiyahudi totally, vaa yake anavaa Kiyahudi totally, zungumza yake anazungumza Kiyahudi totally. Huyo Uislamu wake uko wapi sasa? Ikiwa mtume wake tu kwenye jambo dogo la kula ameambiwa ale kwa mkono wa kulia, yeye anakula kwa mkono wa kushoto, kwa sababu Mayahudi wanakula kwa mkono wa kushoto. Kwa hiyo totally Uislamu wake ameshaubinafsisha bila yeye mwenyewe kubaki, ingawaje amebaki na jina lile lile Muhammad na baba yake Ahmad, lakini ndani ni kopo. Mzee amenyang'anywa mbuzi hali ya kuwa hajajua kama kanyang'anywa na karidhika. Vijana wale waharamia wakasema, wewe wa kwanza simama hapa, mimi nitakwenda kusimama mbele kule, na wewe watatu utakwenda kusimama kule mwanjeo, kwa sababu mzee anapita hapa, tutamnyang'anya huyu mbuzi bila yeye mwenyewe kujijua. Mzee anapita na mbuzi wake kwa kijana wa kwanza, kijana anatahamaki, na mzee mwenyewe mashallah amevaa kanzu na kofia. Akamwambia mzee, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Pua ya mbwa, pua ni najisi, we leo umemfunga kamba unamburuza mbwa. Mzee akasema, huyo ni mbuzi sio mbwa. Akamwambia, shauri yako, umeshaanza kuzeeka vibaya we mzee. Mzee kaendelea na safari, kakutana na wapili, kamwambia mzee, umefikia hapo, ni bora ufe sasa kuliko hivyo. Pua ya mbwa akinusa chombo unaisafisha mara saba, wa ulahunna biturabe, na moja katika hizo mara saba unaisafisha kwa mchanga, najisi yake ni nzito. We leo umemfunga mbwa unamkokota. Mzee akaangalia, huyu ni mbuzi sio mbwa. Kaenda kwa mtu wa tatu, ndo akakomelea kabisa, akamwambia mzee, huyo ni mbwa na asikudanganye mtu. Na mzee kweli alivyoangalia akasema, Mtu wa kwanza kasema mbwa, yule wa pili kasema mbwa, na huyu wa tatu kasema mbwa. Itakuwa ni akili zangu zimeingia petroli, huyu atakuwa ni mbwa kweli, kamwachia mbuzi. Tumefitinishwa nasi na Uislamu wetu, watu tukauacha Uislamu ambaye ni dini nzuri, tukakamata magazeti tukidhani kwamba ni sahihi. Hapana. Nasema hivi nikimaanisha kwamba usikubali kudanganywa. Mbuzi ni mbuzi tu, kufa na akili yako kwamba huyu ni mbuzi, asije mtu akakwambia huyu ni mbwa, utapata hasara. Mzee alipomwachia mbuzi, wale vijana wakamzunguka ile mbuzi, wakaenda kumchukua, wakaenda kumchinja, wakamtafuna, wakafaidi wao. Kwa hiyo dunia inakwambia wewe umeshika mbwa sio mbuzi. Tahadhari sana, itumie akili yako vizuri, usome Uislamu wako vizuri, elewa kwamba umeshika kitu kizuri na umepewa kitu kizuri. Ndugu zangu katika imani, wa fi akhiri zaman, na mwisho kabisa wa uhai wetu, akhiri zaman, mwisho mwisho wa dunia kuisha, takthurul fitanu, fitna zitakuwa nyingi, fatuzazi'u qulub alibadi, nyoyo za watu zitayumbishwa, zitayumbishwa. Fatuzazi'u qulub alibad, nyoyo zitayumbishwa mpaka mtu uelewi sasa hii ndio haki ama hii ndio batil. Yani itafika sehemu nyama ya nguruwe na ya ng'ombe mtu atashindwa kutofautisha jinsi nguruwe alivyopambwa, jinsi anavyotangazwa. Itafika wakati soda na bia mtu ataona kawaida tu jinsi bia itakavyopambwa. Itafika wakati ndoa na zinaa vitakuwa sawa sawa, kwa sababu zinaa inavyopambwa, inavyoshabikiwa. Itafika wakati watu kujaa msikitini na kujaa uwanja wa mpira itakuwa sawa, kwa sababu watu wameshabikiwa, wameelekezwa, huku ndo sawa, huku ndo sawa. Na kesho kuna watu hawatoswali alasiri. Kesho kuna watu hawatoswali alasiri. Kwa sababu gani? Inapigwa debe, wasemaji wazuri wapo na watu wanalipwa mapesa mengi kwa ajili ya kusema kukushawishi wewe. Wako wapi wanaolipwa na kutokwa jasho wanaokushawishi uje msikitini? Na saa nyingine anayekushawishi hivyo pia aonekana kakosa tu la kusema, kakosa la kusema. Lakini haya tunayasema na hii memba nilosimama itakuwa shahidi kesho siku ya Kiyama kwamba alisema na yalisikika. Ndugu zangu katika imani, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema itafika zama tukhriju almar'u an dinihi fi yawmihi wa lailatihi, mtu anatoka kwenye dini yake mchana au usiku, dini anaiacha moja kwa moja. Qala alayhi salatu wassalam, Mtume rehma na amani anasema badiru bil a'mali fitanan ka qit'i al-layl al-mudhlim yusbihu ar-rajulu mu'mina wa yumsi kafira au yumsi mu'minan wa yusbihu kafira yabi'u dinahu bi'abdin min ad-dunya. Al-hadith rawahu Muslim. Haya ni maneno ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Fanyeni haraka kufanya matendo mema kabla hamjaja kufitiniwa. Mtakuja kufitinishwa, mtaletewa mambo mtasahau kuswali, mtaletewa mambo mtasahau nyinyi kufunga, mtaletewa mambo mpaka ukasahau kila kitu. Wallahi, na kuna watu tunawaona wameletewa na wamesahau mambo yote ya kheri, wameletewa. Sasa Mtume anasema haraka, ishike dini, fanya matendo mema kabla fitina haijaja ikakutenganisha na hayo mema unayoyafanya. Kuna watu leo wametenganishwa na COVID, imekuja fitina ya maradhi, watu wametenganishwa na Allah subhanahu wa ta'ala.
Akili zote ziko COVID, COVID. Akitembea ni COVID, COVID. Kesho na kesho kutwa ameshindwa kupumua, anakwenda kwa huyo huyo alioileta hiyo COVID. Stick kwenye mambo ya kheri. COVID sio issue. Issue ni kukamatana na Allah. Malaria sio issue. Issue ni kukamatana na Allah. Kansa sio issue. Sukari sio issue. Pressure sio issue. Issue umemshika na namna gani yule ambaye baada ya wewe kuondoka unakutana naye, kwa sababu kuondoka kupo tu, haijalishi unaondoka kwa staili gani, kuondoka kupo tu. Almautu wahid wa in taaddadat alasbab, mauti ni moja tu, sababu ndo zimetofautiana. Huyu kwa ajali, huyu kaumwa tu kidogo, huyu malaria, huyu hivyo. Lakini lengo sisi tufike kwa Allah, na namna ya kufika kwa Allah lazima ufe. Ili ufe lazima sababu itokee. Alikaa tu kwenye kiti, alikaa tu kwenye kiti, mara pumzi kakata, kafa hapo. Hiyo ndio sababu yake. Tusijadili sababu, tujadili amekwenda salama kule kwa Allah au umeenda salama, umekutana naye vizuri Allah subhanahu wa ta'ala. Badiru bil a'mali, fanyeni haraka kufanya matendo mema. Fitanan, kuna fitna mbele, kakita'i layli mudhlim. Na fitna yenyewe kibaya ni kwamba ni kama usiku wa giza ambaye hata ukipapasa hivi uoni, kila kitu nakiona sawa tu. Fitna itafika wakati huo, hutojua sasa haramu ni ipi, halali ni ipi. Hutojua sasa mke ni yupi na mume ni yupi na kimada ni yupi. Itafika wakati huo, kipindi hicho kabla haijafika, haraka fanya haraka kufanya matendo mema. Ndugu zangu katika imani, haya mambo tunayasema ni fitna, wal fitnatu ashaddu min alqatli, fitna ni mbaya kuliko kuua. Kwa hiyo uelewe tu kwa haya mazungumzo niliyosema, je, umesalimika na fitna? Umesalimika? Je, haujafitinishwa wewe na Mola wako? Ni swala ngapi za jamaa unaziswali msikitini? Na kama hauziswali, nani aliyekufitinisha? Kakae chini uone nani anayekufitinisha na Mola wako. Mola wako anakwambia wanaume, nendeni mkaswali jamaa, alafu wewe huendi. Lazima uangalie katikati, nani adui yako. Ikiwa ni nafsi yako ikanye, ikiwa ni mke wako mkanye, ikiwa ni mali yako ikanye, ikiwa ni cheo chako kaa chini uangalie nini kinachonifitinisha. Ni watoto au ni mume au ni mke au ni mali au ni cheo au ni kitu gani? Lazima kipo kinachokufitinisha, kipo. Kwa hiyo fitina hii tuiepuke, na fitina hii tusiidharau. Fitina ni mbaya mpaka anafika mtu anakufa, huna time ya kwenda kumzika ndugu yako Muislamu, umefitinishwa. Mtume anasema haki ya Muislamu kwa Muislamu mwenzake ziko 5, na katika riwaya ziko 6. Akiugua ukamtembelee kule alipolazwa, hiyo ni haki ya Muislamu kwa Muislamu. Lakini umefitinishwa, unaletewa habari ya ugonjwa fulani, umefitinishwa. Uko na bajaji yako unasubiri malengo jioni, huna muda. Uko kwenye kiti chako ofisini, huna time na kuzuru magonjwa, huna time na jirani amefariki kwenda kumzika, huna muda. Umefitinishwa, huna muda. Allahul musta'an. Unaenda msibani unakutana na watu 6, unajiuliza huyo mtu alikuwa ni, kumbe watu wako busy. Eh bwana we, rafiki yetu fulani, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ah, basi Allah mweke mahala pema. Sio mantiki ya kusema Allah mweke mahala pema. Mantiki ni wewe kwenda, na uwezi kwenda bila kuvunja shughuli yako. Acha ya kwako, fanya yale ambayo umeelekezwa na mtume wako Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tumefitinishwa mpaka mtu akipiga chafya umuombei dua. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema inna idha atasha ahadukum falyaqul alhamdulillah. Mtu akipiga chafya aseme alhamdulillah, na yule aliyoisikia ile chafya amwambie yarhamkallah. Tumefitinishwa mpaka tuombeane dua. Mtu akipiga chafya anasema I'm sorry, I'm sorry. Sasa ndo nini? I'm sorry ndo dua ya wapi?
Yaani kakwambia nani ukipiga chafya kwamba umechafua hali ya hewa? Yaani kusema alhamdulillah unaona kama aibu, unaona kama utaonekana shekhe, unaona kama vile utaonekana mtu wa dini dini sana. Piga chafya unasema alhamdulillah, alafu na ile jirani anasema yarhamkallah. Sio unamwambia pole mzee, hiyo itakuwa ni COVID hiyo. Mambo gani hayo? Fitna, umefitinishwa. Hatuombeani dua, hatutembeleani, hatuzuriani. Mtu hataki akifa pia hatuende kumsaidia kuzika. Sisemi sasa waliokufa wako makaburini, tumefitinishwa. Mtume anasema zurul qubura fa innaha tudhakirukumul akhirah, watembeleeni waliokufa, mkifika pale makaburini utajua thamani yako, alafu useme maneno hayo kwamba antum sabiquna wa nahnu lahiqun, nyinyi mmetangulia na sisi tuko nyuma. Kiburi chote kinakatika. Ni kwa sababu tu uendi makaburini. Waliolala pale wana mali zao, wana vyeo vyao, wameacha watoto, wameacha wake, wameacha vizuri, lakini amelala chini kwa sababu humtembelei. Wewe huna time, umefitinishwa na dunia. Alfitnatu ashaddu min alqatli. Nani ambaye hajafiwa? Ni nani ambaye hajaondokewa na mtu wake wa karibu? Lini ulitumia muda wako kwenda kuwaombea dua? Lini? Lini? Fitna imepita baina yako na baina hata ya ndugu zako waliolala kaburini. Huna muda hata kusema nimuombee dua wa mzee wangu au wazee wangu waliotangulia mbele ya haki. Huna muda. Una muda wa kupalilia mpunga, una muda wa kuvuna mpunga, una muda wa kusimamia mpunga mashineni, una muda wa kuuza mpunga, huna muda wa kusimamia waliotangulia mbele ya haki. Fitna imepita, fitna imefitinishwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku hiyo anamuuliza na wanauliza masahaba, man minkum alyawma, leo ni nani katika nyinyi ada maridha, amemtembelea mgonjwa nani? Abubakari akasema ana, mimi ya Rasulullah. Naam. Mtume akasema man minkum alyawma, nani katika leo nyinyi aliosindikiza jeneza kwenda kuzika? Abubakari akanyosha mkono akasema ana ya Rasulullah, mimi leo pia nimekwenda kuzika. Akauliza tena man minkum alyawma at'ama miskina, nani leo ametoa sadaka kuwapa maskini? Kanyosha mkono tena Abubakar akasema ana ya Rasulullah, mimi leo nimetoa sadaka kuwapa maskini. Mtume akasema hayawezi yakakusanyika mambo haya matatu au manne kwa mtu mmoja kwa siku moja, ila ni mtu wa peponi.